Assalamu alaikum guys, tutapika ndizi plantains za sukari za custard. Hii ni ndizi lakini msione hii rangi mkashtuka, imekaa kwa friji imekuwa hivi eh. Bado ni nzima, tutakata hivi mara tatu. Baada hapo hivi tutakata hivi sasa. Hapa tutatoa huu moyo, katikati ni moyo huu. Tutatoa kabisa moyo huu. Tutapanga hivi kwenye sufuria pamoja na ganda lake hivi. Tutaendelea polepole hivi, tutakata tena hii. Mnaona hivyo eh? Tutafanya hivi ili ganda tusitoe chini eh. Itashika nazi vizuri na sukari, tutaweka hivi. Tutaendelea hivyo. Tutapanga ndizi zetu kwa sufuria mpaka tumalize. Tushamaliza ndizi zetu eh. Tutachukua ili tujepesi, nazi moja kubwa. Nazi moja kubwa nikatoa tui zito vikombe vinne, ndio hili hapa. Nazi tui zito tujepesi, sorry, vikombe vinne hivi tuweka hapa ndani ya ndizi zetu eh. Tabakisha kidogo, taka tu ifinike hii hapa hivi. Kwa hivyo vikombe vitatu, nimeweka vikombe vitatu vya tui jepesi eh. Mpaka hapo. Hii ni iliki ya unga eh? Cardamom powder. Kama huna cardamom ama upendi, si lazima weka vanilla. So tutaweka cardamom powder hiyo, iliki ya unga tutaweka hapo hivyo eh. Baada hapo sasa tutafinika ichemke. Kwa lile tui zito, hii ni custard powder 1 tablespoon eh. Tutachanganya hapa vizuri ndizi za custard eh. Ukitia ile tui zito, hii custard huwa inakuwa zito zito tu ilako. Inakuwa na taste tamu sana. Kwa hivyo tutasubiri sukari yetu pia hiyo mpaka huku zikauke ndio tuweke sukari eh. Ndizi zetu mwaziona za chemka eh. Taipa muda tena kichemke mpaka zikauke ndio tuweke sukari yetu. Sasa basi tu kidogo limpungua, tuweke sukari yetu. Sukari nusu kikombe hii kwa ndizi ngapi? Ndizi tatu eh. Ndizi ni sukari, sikudanganye mtu, ndizi ni sukari. Kwa hivyo hii sukari si nyingi, iko sawa sawa size yake. Nusu kikombe kwa ndizi tatu. Sawa sawa, tutaacha itokote sukari pia hivi mpaka ikauke ndio tuweke tui zito. Mpaka hapa ndizi hizi siri yake ukipika uziache na maji maji, sababu zikipoa zinavutana. Lazima tuziache ziwe na maji maji eh. Kwa hivyo tui letu zito ndio ile ambayo tumetia custard powder 1 tablespoon. Tutakoroga vizuri sasa. Tutapunguza moto. Moto mdogo mdogo ndio tui nalo liive vizuri eh. Sasa tutamimina. Tutamimina hiyo tui letu zito na custard powder eh. Hivi. Kitambara. Maona? Sasa hapa uweki mwiko wala nini, unachukua hivi wabingirisha hivi sufuria. Hivi. Nafanya tu hivyo hivi. Sasa tutaacha dakika 5 tulizo zito nalo liive vizuri ndio tuzime gasi yetu. Unaona vile tu iliko rangi yake na kala yake ya custard. Mpaka hapa ndizi zetu za custard ziko tayari. Plantains eh, ndizi ya mkono wa tembo hizo. Twazima gasi letu sasa. Twawacha zipoe, tutaziandaa. Waweza kuziandaa zikiwa very cold kuweka kwa friji kama dessert, ama waweza kuziandaa kidogo zimepoa na uji wako wa dawa, wafuturu vizuri futari yako. Natakia uandazi mwema inshallah. Maasalam, saum makbul.